Baada ya matokeo ya bao 1-1 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Hapa niko na washabiki baada ya matokeo hayo, wana cha kusema. Mambo mzima?
Mambo fresh boss. Mzima.
Matokeo ya leo vipi? 1-1 katika uwanja na nyie mkiwa nyumbani, lakini kule raundi ya kwanza mlifungwa.
Matokeo leo tunamshukuru Mungu. Kikubwa leo tumepambana. Tungekutana na mengi na mengi angetusumbua. Kikubwa leo tumeipata kikubwa tunachomshukuru Mungu tumepata suluhu, kwa sababu huku tulikokuwa tunaelekea bora tupate suluhu tuliyoipata, kwa sababu hapa tulikuwa tunapambana
Sare nzuri zaidi.
na nini? Na jeshi. Kwa sababu unapopambana na jeshi lazima ujicontrol zaidi. Sababu sisi zaidi tunacheza soka, wenzetu wanacheza miguu zaidi. Kikubwa Mungu aliotupa uwezo, sisi tuna vipaji vizuri na klabu yetu ya Simba unavyoiona haiwezi kashuka. Umenielewa hilo? Watu walikuwa wanategemea leo tutatukanwa, lakini ukweli tunachomshukuru Mungu, wao waendelee kusuluhu, lakini sisi tupo zaidi. Lakini tunachoomba Mungu, tunataka tuwalinde wachezaji wetu wakae vizuri, tupambane na kinachokuja huku nyuma. Kinachokuja nyuma ni harakati za kusonga mbele, sio kurudi nyuma.
Shukrani.
Hilo ndio kubwa zaidi.
Leo kiporo kidogo kichache, vipi kwako?
Hakuna dada, kama kawaida yetu SIMBA sio KUKU na SIMBA nyati. Nafikiri kila mtu kaona. Yaani SIMBA hadi filimbi ya mwisho unavyopigwa ndio ujue SIMBA kauawa. Kaka, dada anavyokuambia SIMBA hii hapa hii. Hakuna timu yote sisi sasa hivi ya kupata pointi 3 na goli 1 katika uwanja huu. Kwa Mkapa hapa hatoki mtu.
Hadi kwa timu za nyumbani. Hadi kwa timu za nyumbani.
Hizi za nyumbani wanacheza mpira, si kama leo walikuwa wanarukaruka tu, walikuwa wanacheza mpira gani? Leo mpira tukuona kabisa.
Waeleze baba, watoto wadogo, mtoto halali na hela,
Prison ambaye mimi nawajua, hata mpira walikuwa wanacheza leo sijawaelewa. Leo hamna Prison, leo wamecheza mpira mbovu, mimi sijapata kuona. Wanadondoka dondoka, wanalalala.
mtoto halali na hela.
Dada, hii SIMBA mimi ninavyokuambia Tanzania hii hakuna mtoto wa kuizuia.
Mmepata kona nyingi, mmepata penalti ya wazi, lakini nye hivi kwenu vikawashinda mpaka mkapata goli dakika 90. Kwako kama mshabiki unaizungumziaje?
Ni hali ya mchezo tu leo, hawa jamaa upepo ulikuwa wao, lakini tumekosa goli zaidi ya 10 na kitu. Nafikiri kila mtu kaona. SIMBA dada, mimi ninavyokuambia hatari. Kila mtu kaona tumekosa goli ngapi? Goli tulizokosa, kila mtu kaona. Tumekosa goli kibao.
Mambo safi.
Poa, vipi? Salama.
Soka la leo umelionaje?
Soka tumecheza soka nzuri ambalo kama linatarajiwa na wana Msimbazi kama siku zote ninavyocheza mpira umetulia. Nilichoona tu kwa Prison yani mtu unaingia kipindi cha pili unaanza kulala kama golikipa yule. Anaonyesha kwamba yani bado mapema, anaonyesha analala. Sasa inaonyesha maana yake kwamba kama vile wameshinda wakati bado game bado ipo. Tumepelekea mashambulizi mengi, lakini kwa namna moja ama nyingine wameonyesha ulinzi wao, lakini sisi tumeonyesha kama kweli ni SIMBA. Tumejaribu kuonyesha kwamba sisi ni SIMBA, tumejaribu kupata goli na tukapata sare.
Salamu gani unawatumia wale mashabiki ambao walikuwa wanadhani kwamba leo mnafungwa?
Salamu ni kwamba usitegemee kwamba SIMBA anapoenda mwituni akakosa mnyama wa kutafuna yoyote yule, hata kama amekutabata anaweza akamtafuna, kwa sababu SIMBA ni SIMBA, hawezi kuwa paka.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.